Tuna mtazamo wa kusukuma kuhakikisha kwamba michezo inasonga mbele katika taifa letu, na ni michezo yote takriban, la ingawa iko ile ambayo ni ya kipaumbele.
Kipaumbele ndio
Na mkakati wetu wa kwanza ni kuhakikisha kwamba kwa muda mrefu tutajipanga kwenye michezo ya vijana.
ya vijana,
Kwa mfano kama upande wa soka, basi uwekezaji mkubwa ni katika kuhakikisha kwamba soka kwa upande wa vijana, ikiwa ni riadha vijana, ikiwa ni masumbwi vijana na michezo mingine, kwa maana kwamba uwekezaji mwingi zaidi wa serikali utajielekeza kwenye upande wa vijana. Ndio maana malengo na dhamira yetu ni kushirikiana na wizara zingine kama vile TAMISEMI na elimu kuhakikisha kwamba michezo njia kwa mashuleni, kwa maana UMISETA na UMITASHUMTA inarejea tena na inarejea kwa nguvu za ajabu kabisa, ili tuweze kupata vipaji na kuvilea.
inarejea kwa nguvu,
Na ndio maana tumepanga vile vile kwamba tutakuwa na mashule maalum yale ambayo tumeanza kuyaainisha takriban shule 56 kwa upande wa, yes, kwa upande wa nchi nzima tutakuwa na shule takriban 56.
nchi nzima,
Hizi shule 56, lengo na madhumuni yetu ni kuhakikisha kwamba zenyewe ndio zitakuwa zinaangaliwa kama Center of Excellences, vituo vile vya kuwalea wale vijana wenye vipaji mbalimbali. Tunaamini huko sasa tukiamsha huko tutakuwa na mpango wa muda mrefu wa kuwa na vipaji kwa mwaka tutakuwa tukivivuna kule na vinakwenda katika high school mpaka vyuoni, na hatimaye tutakuwa na timu nzuri za taifa. Lakini kwa upande wa dharura kama ulivyosema, leo timu yetu ya taifa, Taifa Stars inacheza kwa upande wa soka, na matumaini yetu kwamba mechi hii ya kirafiki na DRC vijana watafanya vizuri.
inacheza, ndio,
Sisi serikali tumeitazama timu kuanzia toka imeingia kambini na tumeiona kwamba ina ari na wamejiandaa vyema, na ukiwasikiliza kwamba wako vizuri, tunaamini kabisa kwamba watafanya vizuri, na hivyo tunawaomba Watanzania wale wengi kwanza wajitokeze kwa wingi sana uwanjani wakiwa wamevaa jezi za Taifa Stars na washangilie, kwa sababu wachezaji 11 wa 12 anakuwa ni mshabiki wa huku jukwani.
ndio, za timu yetu ya taifa, ndio, ndio,
Kwa hivyo hayo ni yale ya muda mfupi, lakini ya muda mrefu ni kuwekeza zaidi katika soka la vijana na kujipanga vyema. Tuna jambo la mfuko wa maendeleo ya michezo ambao huu utakuwa ndio una mobilize fund, unakusanya kama ni fedha kwa ajili ya kuwezesha hizo timu za taifa, kuwezesha shughuli za michezo zote kwa ujumla wake.
ndio, ndio,
Kuangalia pia vile vile namna ya kufungua hata uwekezaji, kuwasaidia vijana kuweza kufanya training, lakini kualika makocha kutoka nje, lakini vile vile kuweza kushirikiana na balozi zetu kupata utaalamu mbalimbali wa michezo, ku encourage kwa maana kutoa motisha zaidi kwa ajili ya maagenti kuuza hata vipaji nje.
ndio, ndio zetu, ndio, nje
Kwa hivyo tunayo mikakati na tunayo mipango iliyokuwa mizuri. Tunaamini kwamba mipango hii tukianza kufanya utekelezaji wake na kuisimamia, mambo yatakuwa mazuri katika.
itakwenda.